Mimi no comment kwa sababu unajua mimi kwanza sifuatiliaji hivyo vitu. Sifuatiliaji vya wao wasanii. Mimi nadhani bwana Ponga toka walianze kutusikia mpaka sasa hivi hujasikia siku moja tunapigwa copyright wala sisi tunapigana copyright. Ila waga zipo copyright zetu ambazo watu wanatukopi, lakini sasa hatuwezi kuzungumzia swala kwa sababu sitaki hata mada za hao maswala no. Naona vinifanani. Unajua brother, mimi nafanya muziki wangu mimi ambao najua nikifanya hichi hapa watu wanaona.
Yeah.
Nadhani fuatilieni sana mitandao yangu mtaona mimi ni mtu wa aina gani.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni GR Media na Sadi TV. Niite Thomas GR Mr. Kabrandi katika exclusive interview. Nipo na meneja wa Follow Bugatti na Follow Bugatti pia, maana muda ni mrefu sana tujaongea naye. Leo nina maswali mawili kwa niaba ya Follow na huku nina swali moja kwa niaba ya meneja. Ni aje bigi?
Sana kaka.
Kama kawa.
Mdogo mdogo hadi shukrani fadhila.
Umependeza kwa.
Asante sana.
Au sio? Vipi shimo muonekano yuko wapi?
Shilingi yako upo ndani anaumwa.
Anaumwa. Pole sana.
Asante.
Au sio?
Yeah.
Vipi mdogo wako ameoa na tuseme pia ndio bodyguard wako. Umekuja surprise ya hela. Tunaelewa lazima ulete hela. Kuna kitu kingine ambacho ulitegemea ukileta tofauti na hela?
Kwa kuna kingine ambacho nimempatia private tofauti. Unajua hiyo life yangu bro, sipendagi sana watu wajue.
Yeah.
Kama nimefika tu nilitoa kile kitu pale kwa sababu nataka tu ni waone basi hata kidogo nimetoa. Unajua mimi najua watu wanavyoongeaga. Nataka tu watu waone nimetoa, lakini nilichompatia kiko nyuma pazia kwa sikuonesha watu. Nadhani mimi na familia yake na mke wake ndio waliona kitu gani nimetoa zaidi.
Na sio.
Yeah.
Hilo hapo ni swali la kwanza. Swali la kumalizia upande wa pili kule ambao ni Kiri Bisoshi, kuna msanii Jenesto ambaye ni wa Kiri Bisoshi pia alifanya ngoma ambayo inaitwa Michea Chika. Baada ya hapo tukaja kuona audio ikafutwa. Hatujakaa sawa, alikuwa cha post official dancer pia nayo ikafutwa. Nataka tuzungumzie swala kama hili. Lilifikiaje kwa upande wa Bana Panga Family?
Mimi no comment kwa sababu unajua mimi kwanza sifuatiliaji hivyo vitu. Sifuatiliaji vya wao wasanii. Mimi nadhani bwana Ponga toka walianze kutusikia mpaka sasa hivi hujasikia siku moja tunapigwa copyright wala sisi tunapigana copyright. Ila waga zipo copyright zetu ambazo watu wanatukopi, lakini sasa hatuwezi kuzungumzia swala kwa sababu sitaki hata mada za hao maswala no. Naona vinifanani. Unajua brother, mimi nafanya muziki wangu mimi ambao najua nikifanya hichi hapa watu wanaona.
Yeah.
Nadhani fuatilieni sana mitandao yangu mtaona mimi ni mtu wa aina gani. Kwa kuhusu masuala yao tupa kabisa, toa mbali kabisa.
Au sio?
Kama una swali tofauti na hilo ndio ungeuliza, lakini hilo hapa silitaki hapa.
Au sio? Acha tutoe swala live, tuongee swali la mwisho. Sasa hivi tunaona una promotion na sister fulani ambaye labda unamposti every day ambaye unasema kuwa ni mpenzi wako.
Oh my God.
Nataka tufahamu vipi shemu swala kama hilo analionaje? Na ama ndo mke wako watatu ama vipi?
Sasa hilo swali linamaanisha nini?
Hiyo ni private life, ya hamna haja ya kuuliza.
Wewe muulize sasa, hilo swali linamaanisha nini?
Hiyo ni private life.
Nataka nifahamu kuwa ndo mke wako ama vipi?
No comment. No comment, no comment.
No comment. Au sio?
Yeah.
Nimependa sana.
Asante.
Neno moja kwa mdogo wako.
Mdogo wangu nampenda sana, especially Mwenyezi Mungu amtangulie sana kwenye ndoa yake, apambane sana.
Yeah.
Maana ndoa ina mambo mengi sana. Apambane, ajaribu kuwa tu mstamilivu sana kwenye life ya ndoa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Nimependa sana kwa mdogo wako.
Asante kaka.
Ni aje meneja?
Sana kama kawa.
Kama kawa meneja, umeboeka, shida nini?
Nipo fresh, si unajua tena, yani hapa tupo amsha amsha, tunataka tuamshe.
Uko fresh. Yeah. Nilitamani kuongea na meneja sana japokuwa ndo mara ya kwanza kuongea naye, sema tu muda si rafiki. Umekuja mara ya kwanza kwa sijui niseme tukio la bodyguard wa msanii wako. Unaona eh? Ni kitu gani ambacho umekuja nacho tofauti na hela?
Ya hilo nafikiri labda ni swali la kumuulizia mlengwa pia. Sawa, kwa sababu mimi hivyo vitu huwa sinaga maswala ya kuweka mtandaoni. So mkimfikia Giant mwenyewe ni dogo ambayo tunampenda, tunamsapoti, so atamwambia kilichoendelea pia.
Au sio?
Ndio.
Vipi? Umeneja wa Follow ulianzia wapi na ilikuwa ni lini?
Mimi na dogo ni watu ambao tunashirikiana toka muda mrefu. Sawa, so ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kuweka public. So this time around naona ni muda umefikia and then tunatakiwa tufanye mambo makubwa zaidi. Ndio.
Au sio? Kuna swali niuliza huko ukasema kuwa ni private life. Unataka utuambie wewe kama meneja. Yeah. Vipi yule ni mke wake ama vipi? Ama ni kwa sababu ya kazi?
Upande wangu naweza nikasema familia kama familia, mtu na familia yake haina haja ya kuweka mtandaoni. Kwa sababu gani? Hii dunia tunaenda nayo, the more tunaishi, the more mtu ana prove vitu tofauti. So hii interview nafikiri inaweza ikakaa mtandaoni. Kuna watoto, kuna watu kadha wa kadha, sawa, wanaweza wakaja kuona, kila mtu ana uelewa wake. Maybe mtu anaweza akaelewa tofauti, ikatengeneza chuki, mtu mwingine anaweza akaleta mambo yake mengine ambayo inaweza ikaleta tofauti vile vile. So ni kitu ambacho mimi sipendagi kuongelea swala la familia. Hiyo ni private life ya mtu. Yeah.
Nimepewa dakika 3 lakini nataka nipewe zingine mbili za nyongeza kwa sababu nina swali ya kwako wewe moja na ya blaza moja.
Tunaangalia muda mdogo wangu. Sasa hivi muda umeenda, lakini siku nyingine tutafika and then tutaendelea na mambo mengine. Yeah, tunawahi muda.
Basi nipe swali moja kwa niaba ya blaza.
Basi haina shida, swali tunaondoka.
Swali moja kwa niaba yako kaka. Kuna msanii wako ambaye ni Young Fist ambaye ulikuwa unafanya naye kazi toka Bana Ponga kipindi hicho. Yaani ulianza naye. Lakini sasa hivi tumeona kuwa amejitenga Bana Ponga, akaongea kwenye media kuwa mimi na Bana Ponga tumeachana. Na mimi na Bana Ponga sijui anasema sijui usaliti sijui nini. Sana nataka utuambie ukweli kwa sababu wewe ndio CEO wa Bana Ponga. Nataka nifahamu ametoka Bana Ponga ama vipi?
In short ni hivi, mimi kwenye maisha yangu sijawahi kusemaga mtu ametoka kwenye Bana Ponga. Na sina imani kama ametoka Bana Ponga. Najua tu ni msanii wangu muda wote. Mimi nataka siku moja aje kwangu aniambie, mimi nimetoka Bana Ponga. Sasa hajawahi kuniambiaga hivyo. Kwa anaongea kwenye media tu. Mimi najua ni msanii wangu nampenda. Nadhani uliona clip nipo naye mjini. Kama unafuatilia live zangu TikTok unaona tuko naye tupo studio.
Niliona.
Ujue ule ni msanii wangu tu muda wote. Kwa hata asema sisemi sijali, mimi najua tu ni msanii wangu. Hata yeye aseme mimi najua tu ni msanii wangu. Hata mkataba wangu aufute sasa hivi. Najua tu ni msanii wangu miaka yote.
Au sio?
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Bana, muda mchache kuongea na meneja na follow Bugatti. Hii hapa ni GR Media na Sadi TV. Niite Tovas GR Mr. Kabrandi Kadogo. Tuondoke duniani, chao.
Tuko pamoja.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.